Sakata la striker wa Azam FC Prince Dube limeingia katika sura mpya, ambapo wakati huu mchambuzi wa habari za michezo na burudani kutokea kituo cha Wasafi FM, Wasafi TV, Hans Rafaeli Mwombeki amethibitisha kwa kusema Dube ataichezea Yanga msimu ujao. Kabla sija kupitisha katika kile ambacho amekizungumza Hans Rafael, ni kukumbushe tu ya kwamba Prince Mpumelelo Dube, nyota ama striker huyo wa kikosi cha Azam FC, ameanzisha ama unaweza ukasema amekuwa katika mvutano na waajiri wake klabu ya soka ya Azam FC, huku ikielezwa kwamba Dube tayari amekwisha kuwasilisha barua yake ya kutaka kuvunja mkataba, taarifa ambayo pia imethibitishwa na uongozi wa Azam FC kupitia mkuu wa idara yao ya habari na mawasiliano Zakaria Thabit ama Zaka Zakazi. Sasa taarifa mpya kabisa kuhusiana na sakata hilo la Dube ni kuhusiana na kile ambacho amekizungumza mchambuzi wa habari za michezo kutokea katika kituo hiko cha Wasafi FM Hans Rafael Mwombeki, ambapo atakupitisha katika kile ambacho amekizungumza, lakini kukumbusha tu ya kwamba Azam FC mara baada ya kupokea taarifa ya Prince Dube kutaka kuvunja mkataba na kikosi cha timu hiyo, waliweka wazi kwamba wao wanachokitaka kutoka kwa Dube ni afanye option mbili kati ya hizi, I mean option moja kati ya hizi mbili. Moja, anunue mkataba wake wa sasa ambao umesalia ndani ya kikosi cha Azam FC, lakini mbili, atoe fedha ya kuvunja mkataba wake, gharama ikielezwa kufikia dola za Kimarekani 300,000 sawa na kiasi cha fedha za Kitanzania milioni 700 hivi na kitu hapo. Sasa inaelezwa kwamba Dube mwenyewe hana furaha ndani ya kikosi cha Azam FC, na kupitia kile ambacho alikizungumza ama kupitia voice note ambayo imewahi kuachiliwa na mchambuzi mwingine wa habari za michezo na burudani Jemedari Said, Prince Dube aliweka wazi kwamba miongoni mwa sababu zinazomuondoa ndani ya kikosi cha Azam FC ni ishu ya ulozi ama ushirikina ndani ya kikosi hiko, lakini pia akieleza sababu nyingine kuwa sehemu ya viongozi wa timu hiyo ya Azam FC wameonekana kuwa na mahaba na timu nyingine kubwa mbili hapa Tanzania kwa maana ya Simba na Yanga, kiasi cha kupelekea ikiwemo baadhi ya michezo wakipoteza mbele ya Simba au Yanga, baadhi ya viongozi wakionekana kuwa na furaha. Hivyo Dube kuweka wazi kwamba hawezi kuendelea kukaa katika timu ambayo hawazungumzi lugha moja, yaani wao kama wachezaji wakiwa wanataka mafanikio, lakini viongozi wao wakiwa kama vile mashushushu wa timu nyingine. Lakini ilielezwa pia Dube hakuwa na furaha kwa sababu ya kile ambacho kilielezwa kwamba alikuwa katika mgogoro na kocha wake mkuu Yusuf Dabo, raia wa Senegali, ambaye inaelezwa mahusiano kati ya hawa wawili yamekuwa yakidorola katika siku za karibuni. Dube kufuatia uamuzi wake huu wa kutaka kuvunja mkataba ndani ya kikosi cha Young Africans, alifikia uamuzi wa kuto kujoin ama kuungana na timu akikosa baadhi ya michezo muhimu ya Young Africans. Sasa nikupitisha katika kile ambacho amekizungumza Hans Rafael Mwombeki, ambaye kupitia akaunti yake rasmi ya mtandao wa kijamii wa Instagram aliweka taarifa ifuatayo. Anasema, habari nilizo nazo ni kuwa Dube ataichezea Young Africans msimu ujao. Akili yake iko Yanga na wala hana mpango wa kwenda popote zaidi ya Yanga. Hicho ndicho ambacho amekiandika mchambuzi huyo wa habari za michezo na burudani kutokea ndani ya kikosi cha Wasafi FM Hans Rafael Mwombeki. Sakata la Dube linazidi kuingia katika taswira mpya, huku hivi karibuni uongozi wa Azam FC kupitia kwa mkuu wake wa idara ya habari na mawasiliano Zakaria Thabit ama Zakazakazi aliweka wazi kwamba miongoni mwa timu ambazo zimekwisha kuwasilisha Ofa ya kumsajili Prince Dube ama zimeonyesha nia ya kutaka kumsajili Prince Dube ni Simba pamoja na Al Hilal, na hawajapokea ofa kutokea maeneo mengine. Una maoni gani kuhusiana na hiki kinachoendelea kwa Prince Mpumelelo Dube? Unaweza kutuandikia kupitia comments hapo chini, share na like contents mbalimbali zinazotoka hapa hapa Sportika Online TV. Lakini kama bado hujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi ya kujiunga nasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.